Lakini pia ningependa kuwapa taarifa pia juu ya uwekezaji ambao serikali imeufanya katika bandari hii ya Dar es Salaam. Wote mnafahamu kwamba nchi yetu ilichukua hatua ya kufanya uwekezaji mkubwa wa kupanua. Kwanza tunapanua zile gati zetu, zile gati namba 1 mpaka gati namba 7, kazi ile ya kupanua imekamilika, pamoja na bandari maalum ile ya kushushia magari inaitwa Loro tumekamilisha. Nchi yetu ilikopa shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kazi, na tunafanyeje? Tunachimba kuongeza kina pamoja na kutengeneza gati yenyewe, lakini tunaongeza kina hadi kufikia mita 14.5. Maana yake ni kwamba sasa tutakuwa na uwezo wa kupokea meli zile kubwa, zile za urefu wa mita 305. Mita 305 ndugu zangu ni sawa na viwanja vitatu vya mpira, tena mpaka na change inabaki. Kwa hiyo hizo ni meli kubwa ambazo zinakwenda pale, zinaitwa Post Panamax ships. Kwa hizi zinabeba mzigo mkubwa, na meli kama hizi inaweza kubeba kwa mara moja makontena kati ya 7,000 mpaka 8,000. Wakati sasa hivi tumekuwa na meli ambazo zinabeba mzigo kidogo sana. Meli zinabeba makontena kati ya 2,000 mpaka 2,500. Sasa unapokuwa na vimeli vidogodogo hivi, manake hata gharama za usafirishaji wa mizigo zinakuwa kubwa, kwa sababu meli kubwa hata utozaji wa mizigo pia unakuwa nafuu. Sasa tunaleta meli hizi kubwa, zitakuja pale baada ya uwekezaji huu mkubwa ambao tunaufanya, na kama nilivyosema tumekamilisha kutengeneza hiyo gati kuanzia namba 1 mpaka namba 7. Sasa tunakwenda kuongeza tena, kuchimba kina zaidi, kuongeza hivyo hivyo kina cha zaidi ya mita 14 kwenda chini kwenye gati namba 8 mpaka gati namba 11. Hizo gati sasa ambazo ziko chini ya TPA zitakuwa zote zina uwezo wa kupokea hizo meli kubwa. Lakini pia kazi kubwa inafanya kuongeza kina. Kwanza tunaongeza kina cha lango la kukipanua kwanza, lakini pia kuongeza kina hadi kifikie mita 15.5. Kwa kazi hii ikikamilika kama nilivyosema, tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhudumia hizo meli kubwa za urefu wa mita 303 zenye uwezo wa kubeba mpaka makontena 800 yenye mizigo. Lakini pia tukifikia hapo, pia hata uwezo wetu wa bandari, sasa hivi bandari yetu inaweza kuhudumia tani milioni 16 kwa mwaka. Tukifikia hapo tutakuwa tuna uwezo sasa bandari yetu ya Dar es Salaam kuhudumia mpaka tani 25,000 kwa mwaka. Huo utakuwa ni uwezo mkubwa sana, na matarajio yetu ni kwamba utaleta matokeo makubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini pia juhudi kama hizo, maanake msije ukasema sasa nchi yetu tulianzisha bandari tatu kwenye mwambao wa bahari, bora zingine hamzisemi. Kazi inaendelea Mtwara, kazi inaendelea Tanga. Bandari ya Tanga tunaongeza kina katika gati, kazi imefikia asilimia 22. Kwenye bandari ya Mtwara tumejenga gati ya mita 300, tumekarabati hadi ya mizigo, kazi imekamilika. Ziwa Tanganyika, ujenzi wa bandari ya Karema umefikia asilimia 73. Bandari ya Kasanga tumefikia asilimia 98.2, tunakaribia kumaliza. Tunaendelea kujenga bandari zingine za Kibwesa, Kabwe, Kipili, Lagosa, Kibirizi na Ujiji mkoani Kigoma. Kazi zinaendelea. Lakini pia tunafanya ujenzi katika Ziwa Nyasa, kwenye bandari za Ziwa Nyasa, Ndumbi kule ujenzi umefikia asilimia 99, na tunajiandaa kuanza ujenzi katika bandari ya Mbamba Bay, Manda na Matema. Ndugu yangu mwandishi wa habari Alpus Mchucha amekuwa Ruvuma muda mrefu, anazijua hizi bandari na umuhimu wake. Kwa kazi kule Alpus, ukienda sasa hivi Njombe kule mwambao wa Ziwa Nyasa utaona kazi kubwa ambayo inafanyika ya ujenzi wa hizi bandari ili nako kuanze kutoa manufaa kwenye uchumi wetu. Tunapakana na nchi ya Malawi, kuna mizigo mingi ambayo tunaweza kubadilishana. Nchi yetu sasa inajenga, tumeshakamilisha barabara ya kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay. Sasa hivi unaweza ukatoka Mtwara mpaka unafika Mbamba Bay kwa barabara ya lami. Lakini pia kuna barabara nyingine tunaiongeza ambayo itafupisha zaidi safari kule mkoani Mtwara. Lengo letu ni kwamba mizigo ikitoka sehemu yoyote duniani itue bandari ya Mtwara, isafiri kwa barabara ya lami kutoka Mtwara itakwenda mpaka Mbamba Bay, pale tutaipakia, tutapeleka Malawi, tutapeleka sehemu nyingine yote za kusini mwa Afrika.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.